Si ndio? Si ndio? Wale wale watu waliosema hiyo kodi, kodi inaitwa hivi, kodi hatutoi. Wale wale waliokuwa kwa streets. Saa hii watu wananikasirikia. We are happy when we talk about things that cannot help us. Last year budget ilisomwa? No. So there was no money for this year. Si ndio? Lakini uchumi umepanda ulimwengu mzima. Tanzania ilisoma yao na ikaongeza. Uganda ilisoma yao, Rwanda ilisoma yao. Pastor, are you government sponsored? Ushawahi kuona mtu yeyote hapa wa serikali amekuja hapa kunisponsor? Ushawahi kuona mwanasiasa amekuja hapa? No. I'm just telling you the truth. Saa hii serikali imejenga magorofa. Ile ya juzi wamepeana ilikuwa ni wapi? Saa hii hamjui, lakini mnajua mkifanya maandamano. Ya wapi? Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. Si ndio? Saa hii watu wanasema nani alipewa? Hatujui nani alipewa. Hizo nyumba zile. Wewe ulitoa kodi, wewe wataka kupewa wewe? Si ulikuwa maandamano? Mbona tuko vinyonga? Hatutaki tutoe hiyo. Na ikitolewa imejengwa tunaitaka. Amefanya ukora, amepeana kwa watu. Si mlisema mtaki? Si mlisema nani hana nyumba? Si mliuliza swali, nani hajajenga kwao? Hii ni nyumba ya nini? Mimi sitaki nyumba. Sasa hii wataka nyumba. Kenya. Hapana, hapana. Na ukweli huu unawakwaza. Sasa hii mnatamani kuja kunifanyia maandamano. Mimi niwaulize, baba, wewe unatoka wapi? Toka wapi? Ha? Malindi. Meru. Kuna mtu anatafuta wapi? Nairobi. Si mlisema mtaki hizo nyumba? Si ndio? Zimejengwa. Tena mnaandamana mnataka hizo nyumba, si ndio? Kwani nyinyi ni nani ya? Mlikuwa mnataka nini? Hamna ukweli. Kupatikane wa kusema ukweli angalau Kenya isaidike. Kweli kabisa. Kweli. Ngojea, inaniuma huyo ndugu ameongea point. Inaniuma sababu hii nchi ni yetu sote. Amen. Ni yetu sote. Hivi ndivyo mlimfanyia Uhuru Kenyatta akijenga hizi bypass, nini, railway, si ndio? Sasa hii mnasema Kenya imejengeka kuliko mataifa mengine. Kwa nini tuko hivi? Chochote kizuri ni kibaya. Maneno matupu, mtandao kila mahali. Vile mlivyotangaza kwamba hii kodi ni mbaya, nyinyi watu wa vyombo vya habari, si muende mtangaze zile majumba amejenga. Ai. Hii nchi saa zingine inaniuma. Hawatangazangi chochote kizuri. Kibaya ni tamu kwa masi. Unaweza kushtukia station moja inatangaza maafa, maafa, mpaka iishe. Jameni, mwingine ameokotwa huko akiwa amekufa. Kuna mwingine, na kuna watangazaji ambao wakitangaza wako na huzuni mpaka hata appetite ya kukula hakuna. Tuachane na haya. Kuna mwingine amepatikana huko amekufa, jameni, amegongwa, unasema jameni, hakuna hata mtu ametengeneza majani chai imeleta faida, angalau tutangazie watu kesho wawe na roho ya kufanya ukulima wa majani chai. Kama vile huwa tunatangazanga habari njema ya uponyaji wa Yesu. Jameni, vyombo vya habari, tangazeni pia mema ambao nchi imefanya.
Yangu, uko na miaka mingapi sasa? 28. Si mtakuja kuongoza sasa? Mtakuja kuongoza nchi ikiwa hivi? Mi niko 47, ni zamu yangu. In the next 30 years ni yenu. Mimi nitakuwa niko na 80 something, na panga panga wengine waje kuhubiri. Mtakuja kutawala nchi ambayo inakaa hivi, hakuna chochote kizuri kinatangazwa. News ya Kenya inakaa kama news station nyingine ya kimataifa, sitaki kutaja. Inatangazanga maafa tu, maafa tu, maafa tu, mabaya tu, mabaya tu, maafa tu, mabaya tu, maafa. Hakuna siku wanasema jameni, njooni muone barabara ya Dongo Kundu ilikuanga mbaya, saa hii inakaa kama China. Ile bridge ya kuvuka kule, wachana Likoni, hii nyingine Mtongwe, si imeisha? Hakuna mtu anatangaza kwamba imejengwa. Si Lamu Port inafanya kazi? Hakuna mtu anatangaza, lakini walikuwa pesa imeliwa, Lamu Port, simamisha hiyo mradi. Kenya itabidi Yesu Kristo ashuke na ngazi awaangalie, aambie jameni, ni mimi, okokeni kwanza. Mimi hiyo ndio injili yangu. Mimi hiyo ndio injili yangu. Amani, ufanisi. Your son will be okay. Your son will be okay. Karibu baba.
Pastor.